السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟
الحمد لله.
أيوه. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. وأصلي وأسلم على حبيبنا ونبينا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Baada ya kumlani shetani alifukuzwa katika rehma za Allah, na kuanzia jina la Allah mwenye rehma na mwenye kurehemu. Kila sifa kamilifu ni zake ya Allah, Bwana mlezi, mwendesha maisha ya viumbe vyote, na rehma na amani zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammadin na familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika wafuasi wema wazuri wanaobaki kwenye msimamo hadi siku ya Kiyama, ili tutakapokuwa tumekutana na Mtume Muhammad sallama tupate neema na kheri za kukutana naye kwenye maji yake matakatifu. Allahumma amin. Wapendwa wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Qur'ani na mitume na manabii, wapenzi wa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wapenzi wa Qur'ani na mafundisho sunna na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa ilmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi tunarudi tena siku zetu tatu kwa amri na ruhusa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tunaendelea na mlango wetu ule ule mtukufu wa Arraja, kutaraji mambo ya kheri katika kumuomba Allah jalla jalaluhu na kumwabudu na kufanya matendo mema na kuacha matendo mabaya. Hizi zote ni sababu za kumfanya mja awe mja mwema na apendwe na Allah, halafu atakuwa ametaraja na taraji kupata radhi za Allah na kuingia peponi starehe za milele. Hadithi yetu ya 420 ndefu kidogo, tunaisoma halafu tujue nini Rasul sallama anatuambia katika hadithi hii. Wa anhu ay an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ja'ala Allahu ar-rahmata mi'ata juz'in فأمسك عنده 99 وأنزل في الأرض جزءا واحدا فمن ذلك الجزء يتراحم الخلائق حتى ترفع الدابة حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. وفي رواية إن لله 100 رحمة أنزل منها رحمة واحدة بين الجن والإنس والبهائم والهوام، فبها يتعاطفون وبها يتراحمون وبها تعطف الوحش على ولدها. وأخر الله 99 رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة. متفق عليه. ورواه مسلم أيضا من رواية سلمان الفارسي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله 100 رحمة، فمنها رحمة يتراحم بها الخلق بينهم، و99 ليوم القيامة. وفي رواية: إن الله خلق يوم خلق السماوات والأرض 100 رحمة، كل رحمة طباق ما بين السماء إلى الأرض، فجعل منها في الأرض رحمة فبها تعطف الوالدة على ولدها، والوحش والطير بعضها على بعض، فإذا كان يوم القيامة أكملها بهذه الرحمة. Abu Huraira radhiallahu anhu na wengine katika hadithi hii anasema, nilimsikia sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee akisema, ja'ala Allahu rahmata mi'ata juz'in. Kwa Kiarabu arrahma ni tamko linakusanya huruma za aina zote, aina zote za huruma. Huu upande wa sisi wanadamu na wanyama, ndege hapa ardhini, alituchukulia moja akatuteremshia ili viumbe vya hapa ardhini vichangie vyote huruma moja. Faamsaka indahu 99, akabaki na 99, 99 maana 99, 99 zote zikabaki huko kwake. Sasa alipoteremsha moja juz'an wahida, wa anzala fil ard juz'an wahida, famin dhalika aljuz'i yatarahamu alkhalaiq. Fikra inaanza hapa. Hebu tuangalie, japokuwa ulimwenguni kuna watu wabaya, kuna watu makatili, hawana huruma kabisa. Pamoja na kwamba wapo, lakini vile vile rahma ipo. Wale waliokuwa na huruma wanahurumiana, wanadamu kwa wanadamu. Hata wakati mwingine viumbe tofauti vinahurumiana. Sisi tunahurumia wanyama, ndege na vingine, na vyao pia vinatuhurumia wakati fulani, kwa sababu ukiangalia namna gani baadhi ya wanyama wanachungwa vizuri, wanafundishwa namna ya kuwinda, wanafundishwa namna ya kulinda majumba kama mbwa au wengine.
Wale wanyama wakiona hatari na kuja nyumbani, wanahurumia watu wa nyumbani kwa kufoka au kufanya baadhi ya matendo. Kwa kuwa yeye hawezi kuzungumza kwa ulimi wake, basi anazungumza kwa matendo yake. Sisi wanadamu na wanyama, ndege au viumbe vingine vikubwa. Hasa hasa mtu akiangalia hizi filamu za wanyama, unakuta kuna wakati inatokea mnyama anapendana kabisa na yule bosi wake. Alikuwa ni mnyama wakikutana bila kujuana wataumana, lakini inafikia wakati anachukua chakula anampa kinywani, anamtilia kwenye sahani, na huyu anakwenda kuwinda, anamletea bosi, haya chinja tule. Hivi tusichukulie rahmeti ni kwa wanadamu peke yao. Upande wa pili, katika hii rehma iliyoteremka kuna majini Waislamu na majini makafiri, kuna majini wema, kuna majini waovu. Hata kama ulimwengu wao sisi hatuufikii, lakini wao ulimwengu wetu wanauona, wanaishi pembezoni mwetu na kadhalika. Wakiwa ni wema, waweza kuwa wewe unakaribia kuingia katika hatari, kumbe mbele yako kuna jini mwema, wewe humuoni, anakuepushia zile hatari. Hatari zinaondoka njiani kwa rehma. Mtasema mzee, mambo gani leo? Tafsiri hiyo unaitoa wapi hiyo? Katika kutuliza busara, kila neno limoja limoja lisomwe na lifahamike kwa upana zaidi, kwa umbali zaidi, ili tupate faida ya elimu maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni siri, yeye alikuwa hayajui, ila alifundishwa Jibrilu alayhi salatu wasalam, malaika. Sasa ulimwengu wa tatu ni huo wa malaika. Malaika wale walio huko mbinguni hawashukagi, hatuna mawasiliano na uhusiano nao. Lakini hapa tunao wawili, kwanza hawasemi, mmoja kuliani na mwingine kushotoni, wanaandika wema. Huyu wa kulia anaandika mazuri, ukiwa mtu umeomba toba na kadhalika, na wa kushoto huyu kama mtu amefanya madhambi hakutubu, hakulaumu nafsi yake, akaacha na akajuta. Hawa wana kazi, hawa hawana kazi ya kutuelekeza kuzuri au kubaya. Malaika hawana hiyo kazi, ni viumbe vyema, ila Allah jalla jalalu akitaka kuangamiza watu fulani anaagiza malaika fulani nenda kawashughulikie wale watu, wamekuwa wakaidi sana, wananiasi wazi wazi bila uoga, alafu tena wanakatazwa hawataki. Na vile vile kuna malaika wanatumwa kuja kuturahisishia. Mifano ni mingi, kwa kuwa wako hapa ardhini wanatembea tembea hao, hatuwaoni, wanatuona. Na wewe kama mpenzi wa Allah tabaraka wa taala, mcha Mungu, unajitahidi kabisa kuwa mcha Mungu, Mpenzi wa Allah, karibu na Allah, kila mara unamtegemea yeye, unamkimbilia yeye katika mambo yote, matatizo unamkabidhi, starehe unamshukuru. Basi angalieni kwa mtu anakwenda kusoma ilmu, anatoka nyumbani kwake anakwenda masjidi au madrasa au kwa alim fulani kwenda kusoma tu aya moja, aisome vizuri, aitambue vizuri, aifahamu vizuri, aitie katika matendo yake vizuri. Kwa rehma za Allah na furaha zake, malaika wanaamrishwa wakutandikie mbawa zao kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam. Wewe unapita, hujui kwamba unapita juu ya mbawa. Kwa kuwa uko mpenzi wa Allah tabaraka wa taala, una waghashiyatuhum arrahma, watu wenye kukaa makundi wanasoma ilmu za kheri, malaika wanawazunguka, hafatumul malaika wa ghashiyatuhum rahma, na wewe hujui kwamba umefunikwa na rahma. Hujaona watu wako katika ilmu kwa nia njema kabisa, eh? Wanahisi kwamba wamependana bila wao kujua wamependana vipi, wamekutania mahala pa rehma. Kwa hiyo nyoyo zote chafu chafu zile kalikali za ukaidi na zote zinabaki nje. Inna lillahi ja'ala Allahu arrahmata. Rahma hapa kwa jina la arrahma ni kitu kimoja kilichokuwa kimebanana vizuri. Hiki kinaitwa kama vile unasema hili ni taa, hili ni taa, rahma. Kisha katika ile rahma moja hiyo Allah akaikata vipande 100. Tunakwenda vizuri? Kisha akabaki kule kwake uko peponi huko, akabakiza zilibaki kule 99, moja ikateremshwa hapa, ikiwa pamoja na umoja wa hii rahma, ulimwengu mzima unakuwa na kheri nyingi na baraka nyingi na rehma nyingi. Hizo 99 zinafananaje? Zina uzito, zina wingi wa rahma kiasi gani? Ndio pale mtu mwenye imani anazungusha anasema, ya Rab, wacha nijitahidi ili nizipate siku moja na siku ya Kiyama na mimi niingie huko kuzipata hizo rahma 9 wa 90. Kwa hiyo malaika wanapokutandikia wewe unapita uko kwenye rehma za Allah pale, na wanapokufunikeni mpate utulivu, mpate kheri, mujihisi vizuri, hizo zote ni rehma. Na wengine wanaweza wakahesabu wanavyotaka, lakini hapa tunataka tuondoke vizuri katika kuingia katika safari za kuzifahamu hizi hadithi takatifu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa famin dhalika, Rasul sema kwa hiyo moja tu, famin dhalika aljuz'i, na juz'u katika kuifahamu hii kalima, hili neno katika lugha ya Kiarabu, juz'u ni kitu kimetokana na kingine, lakini ni ukikiingiza katika kile kingine vyote vinaoana, hakuna tofauti. Maanake juzu ni kipande cha kitu maalum, lakini kama vitu vili tofauti, ukisema jiwe ukasema mkate, tukikata mikate ikawa vipande vipande na mawe lile jiwe tukalikata vipande vipande, hatutosema kusema mkate ni juzu ya jiwe, haiwezekani. Ndio maana ufasaha wa lugha ya Kiarabu mzuri sana, mtamu tamu. Lakini kizungumza kwa Kiswahili tu juzu kipande na nini kipande, ama kwa Kiarabu juzu ni kipande kidogo kimetoka kwenye kipande kikubwa, yaani kibandika tena hivi hamna wasiwasi, kinarudi nyumbani. Kwa hiyo rehma ya hapa ina mahala imetoka huko kwa Allah likaitwa juzu. Na hata katika Qur'ani unasikia wanakwambia musahafu una juzu 30, na kila tukisoma juzu moja moja tunamaliza juzu la Qur'ani, juzu la pili la Qur'ani, sio juzu la kitabu kingine. Tunafahamu kidogo hapa. Tunasogea mbele. Wa min dhalika aljuz'i yatarahamu alkhalaiqu. Tamko yatarahamu utakapoliona limeundika tamko lolote, yataatafu, yatasharaku, si upande mmoja tu ndio unashirikiana na wengine au unarehemu upande mwingine. Pande zote mbili zinahurumiana. Rasul sallallahu anasema katika hadithi nyingine, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim. Tarahum ni pande zote mbili, unanirehemu na nakurehemu, sio mimi nikurehemu wewe usinirehemu. Hapo hili tamko halitumiki. Tutasema yarhamu au tarhamu. Mwanamke anarehemu, mume anarehemu, lakini lazima wote washirikiane katika hizi hisia, hii hisia ya rehma. Khalaiq ni jamu khaliqa, na viumbe vya aina zote. Hatta tarfaa dabbatu hafiraha an waladiha khashyatan an tusibahu, hadi mtoto anapokuwa anacheza cheza anatembea katikati ya miguu ya mama yake, basi mama anahisi kitoto changu ilikuwa akanyage, lakini anainua mguu, amehisi kwa amri ya Allah jalla jalaluhu, kwa rehma za Allah kwamba chini yako usiteremshi mguu, kitoto chako kiwapo utakiua au utakivunja. Hii rehma utaikuta kwa viumbe vyote. Angalia ndege anavyotoka nyumbani kwa rehma, najua wanangu wamekwisha amka, hawana kitu, matumbo yako matupu, inakwenda tena. Mama huyo sana sana, mama hata katika ndege huko. Ndio maana tunazungumza kila mara, mnyama akimkosa mama huyu kweli yatima. Sani, baba anatia mimba anaenda zake, anatia huko anaenda zake, anatia mama mimba zingine anakwenda zake, lakini mama anachunga vile vitu vilivyomtoka tumboni mwake, rehma, mpaka na vyao viweze kuruka. Lakini akiingia tu hivi anaviweka vyakula haviteremki humu tumboni, katika matumbo vinabana hapa. Akijiminya kidogo anakilisha kimoja na viwili na vitatu, na vitu vinakuja na midomo kwa rehma ya mama, vyote anavipatia na kila kimoja kinatosheka, kisha anaondoka anarudi kutafuta vingine. Allahu akbar! Tumtukuze Allah tabaraka wa taala, tumwogope Allah tabaraka wa taala na tumpende sana, kwa kuwa kumwogopa tu haitoshi, ila kumwogopa na kumpenda, kumwogopa maovu ya kumuudhi na kutenda matendo ya kumridhisha na kumfurahisha. Hivyo hivyo wafi riwaya katika upokezi mwingine, inna lillahi mi'ata rahmatin anzala minha rahmatan wahidatan baina aljinni walinsi walbahaim walhawami. Kipande cha pili cha hadithi au upokezi mwingine unasema hakika Allah jalla jalalu anazo rahma zake 100, akateremsha hapa ardhini rahma moja. Hiyo rehma moja, rahma moja akaigawa, akaisambaza baina ya majini, majini wao kwa wao au na viumbe vyote, kama vile nilivyotanguliza kusema huko mbele. Mimi najua jamaa moja alikuwa katika matatizo, amekwenda Afrika huko, anataka kujenga nyumba. Sasa akakosewa na karatasi, ruhusa ya ile ya kujenga. Shemeji yake akampeleka kwa nani wale mainjinia, injinia mmoja akamwambia shemeji yake, huyu bwana, huyu injinia atakutafutia karatasi kwa uwepesi. Okay, injinia, utatuomba ngapi? Akaomba 200,000 za nchi hiyo, akampa, akamwandikia, hakuna wasiwasi. Jamaa akapotea na 200,000, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Huyu jamaa akiuliza, ah bana, sina nafasi, sina muda. Mwezi wa nne, wa tano, kufika mwezi wa sita, dua kaishiwa, kashtaki mashtaka. Kumbe jamaa alikuwa bosi bosi, akimshtaki kwenye hicho kijiji, watu wote wanamjua, wanamuogopa. Kumbe alikuwa bosi wa watu wengi pale na wakuu wa kijiji hicho. Akainama, akainuka, akapata wazo, akaenda kwa shemeji yake mmoja, akamwambia shemeji yangu, mke wako si yuko na majini? Huwa yanapanda na yanasema lugha mbalimbali. Sasa hivi katika wale Waislamu wamo katika lile kundi la majini wake wale, huwezi kuniombea wanidaie haki yangu, maana nimeshashindwa kiserikali, sina ujanja, kiwa jamaa naye hawezi kubali. Basi wamkamue kidogo, wamvimbishe tumbo au wamnyime usingizi, ajue kwamba amedhulumu. Mimi kukaa miezi 6 hapa katika nchi sina uwezo, mimi nateseka sana. Ule jamaa akasema, acheni kama mke wangu. Akaenda kama mke wake. Basi kumbe wakati yeye anamwambia mke wake, unajua majini yanakuwa amekaa pembeni, kisha baadaye anaweza yakampanda mtu. Nasikia mtu kabisa anaongea Kihindi, Kifaransa, Kiarabu, lugha zingine za Kiafrika, eh? Majini karibu 100. Lakini hawaiji wote pamoja. Huyu akija akisema anaondoka anakwenda mwingine, sisi tunakaa tunasikiliza, ajabu sana. Huyu siye huyu, huyu hajui lugha ila ni hii moja tu ya nchini mwake hapa. Hakusoma hata Kifaransa au Kiingereza, lakini anaongea lugha. Hebu sasa ndio ikabidi yule mama ameshasikiwa katika mazungumzo yake na mme wake na wale jamaa. Basi pale pale wale wa bwana mkubwa na wabi mkubwa, kwa sababu katika mwili wa yule mama, katika wale majini kulikuwa mabosi wakubwa na wadogo. Wakamwambia amwambie mme wake kwamba aende kumwambia yule jamaa kwamba kesho kutwa hivi tunajua hana hela, lakini kesho kutwa atapata pesa. Akizipata hizo pesa, basi yeye aombe ahadi tena kwenye kile kiidara cha serikali. Safari hii ataitika na atakuja na pesa zake, atampa kamili. Rehma, huyu jamaa hakuwapa wale wa majini wala huyu mama wala mme wa huyu, aliomba tu msaada. Ndio maana nimezungumza hata katika majini wapo wenye rehma na wapo makatili kama vile wanadamu kweli. Basi yule jamaa akazungumza na yule mkubwa kama katibu kata vile, sijui pale pale. Ni mambo nimeshahidilia, sio kwamba ninazungumza habari za watu. Mimi nipo tu nafuatilia. Yule jamaa huko alifungasha kabisa amana 200,000, akaja akamuhisabilia bila simu bila nini tena. Jamaa akapata laki zake mbili kwa uoga, kama aliona vitu gani huko, Allahu alam. Basi jamaa Akamwambia basi mimi nakwenda mjini, njoo nikupe lifti. Yule mwenye alikuwa amekuja kudai akaogopa, bana lifti yako mimi siamini. Hamna wasiwasi mzee, twende. Akamfikisha huko, kesi lakini imemalizika kupitia ndugu Waislamu majini waliokuwa katika yule mama, wakasikia mazungumzo hayo na masikitiko ya huyu mtu, kisha baadaye wakamshughulikia akapata haki yake bila kutoa senti hata moja. Kwa hiyo hapa Allah Rasul sama anasema inna lillahi mi'ata rahmatin, hakika Allah anazo rehma 100. Anzala wahidatan minha, akateremsha moja, baina aljinni wal insi wal bahaim, baina ya majini kwa majini au majini hata kwa viumbe vingine, na vile vile watu kwa watu na watu kwa wanyama. Mnakumbuka yule mama katika kisa Bani Israeli, mama mzinifu na kadhalika, lakini siku moja amepigwa na kiu, anafika kwenye kisima cha maji, anakunywa maji kutoka ndani ya kisima, anarudi anakuta mbwa ulimi kwa kuonyesha kwamba niko hatarini mama, mimi niko vibaya sana hapa, ndio lugha yake. Mama akafahamu, akachukua viatu vyake vile vya kuchomeka vile, akashuka ndani ya kisima, akavijaza maji, akavileta, amevidaka na meno yake, akapanda mpaka juu, akamwekea mbwa. Mbwa haraka sana alikuwa anakula udongo kwa kutafuta unyevunyevu ule, akanywa maji, mbwa akapona kwa kiu. Allah akamrehemu, akamsamehe na akamwingiza peponi yule mama, kwa kuwa amemrehemu kiumbe wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo na sisi nakatazwa kukanyaga chochote barabarani, labda kama ni hatari nge ha? Na nyoka. Mtume sasa hata ukiwa na sala sema vitu hivyo viwili vimeruhusiwa kufungua swala na ukaua nyoka na nge. Sa vile viwili havina urafiki, vinagonga kila kidudu, kila mtu, kila kiumbe. Sawa jamani, tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha kundi la tatu alhawam ni nani? Kuna wale, kuna ndege, na vile vile kundi la nne ni tatu ni wanyama, na alhawamu ni ndege wanaoruka. Kwa hiyo fabiha yataatafuna wa biha yatarahamuna, kwa kupitia rehma hiyo moja, basi viumbe hivyo vyote vinahurumiana, vinasaidiana katika hali za huruma na mapenzi. Wabiha taatifu alwahshu ala waladiha, hata mnyama yule katili anahurumia mtoto wake. Wa akhara, na Allah akachelewesha huko mbinguni kwake 99 rahmatan. Tunamwomba Allah tujalie katika hizo 99, na pia hapa rehma kwanza moja moja tu, hii moja tuionjeonje. Yarhamu biha ibadahu yawm alqiyama, atawarehemu kwa hizo 99 rehma waja wake wengi sana. Tutaona katika hadithi zijazo jinsi gani Allah anawarehemu waja wake, yani hata waja hawaamini, la, hivi nimesamehewa kabisa, naingia peponi. Wewe mja wa Allah, pepo kiumbe wa Allah, rehma maamuzi ya Allah tabaraka wa taala. Na hadithi hii imesahihishwa na wazee wawili wakubwa, muttafaqun alayhi, Imamu al-Bukhari na Muslim, Allah awarehemu. Sasa kuna kuja upokezi wa Imam Muslim peke yake. Alipokeaje pande zingine? Akapokea kwa kupitia sahaba mwingine, sio Abu Huraira. Hivi Imam Muslim alipata njia ya sahaba mwingine anaitwa Salman al-Farisi. Huyu Salmani alikuwa ni jamaa moja wa upande wa bahari ya Arabu, ile inaitwa Gulf. Ukitoka kwenye Gulf pale unaingia Irani na nyuma Irani na kadhalika. Ndio maana ya Fursi kule kote haikuwaga Irani, ilikuwa Fursi, watu wa Fursi wale walikuwa empire kubwa sana.
Huu upokezi wa Imam Muslim umepitia sahaba huyu Salman al-Farisi. Kisa chake ni kirefu mashallah, alipokuja kusilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, na Salman akasemaje? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema, inna lillahi ta'ala mi'ata rahmatin faminha rahmatun yatarahamu biha alkhalqu bainahum, hakika Allah anazo rehma 100, na katika hizo Allah ameleta moja hapa ardhini, waja au viumbe vinachangia baina yao kwa wenyewe rahma moja, lakini wa 99 liyaumi alqiyama, na 99 ni siku ya kiyama, siku ya kisimamo, siku ya hisabu. Naam, upokezi katika hii hadithi unabadili, ni matamko yanabadilika kwa namna, lakini maana inarudi pale pale. Wa fi riwayati, na upokezi mwingine, inna Allaha khalaqa yawma khalaqa as-samawati wal arda, hakika Allah jalla jalalu siku alivyoumba mbingu zote na ardhi aliumba rahma 100. Hizo rahma 100, kullu rahmatin tibaqun ma baina as-samai ila al-ardi. Na kila rahma hizo ambayo kuna kullu rahmatin tibaqun ma baina as-samai ila al-ardi, na kila rahma unasikia tabaq ni kama unasema ghorofa. Mbingu ziko saba na kila mbingu kutoka mbingu nyingine ni kama ghorofa naingia ghorofa nyingine. Nazo pia hizo rahma zimening'inizwa, ziko huko katika kila mbingu, mabaina samai na baina mbingu na ardhi vile vile. Faja'ala minha fil ardi, lakini hapa katika maisha yetu akaleta rahma, rahmatan ikaja moja tu, fabiha, kwa hiyo moja, ta'tifu alwahidatu ala alwalidatu ala waladiha, mzazi mwanamke au mzazi wa kike anamhurumia mwanaye, walwahshu, na wanyama, watairu, na ndege, baadhuha ala baadhin, hivyo vidudu hivyo au ndege wao kwa wao. Basi fa idha kana yaumul qiyamati, itakapokuja siku ya kiyama, akmalaha bihadhihi rahma, basi Allah atakuwa atawaletea waja wake 99 zote zitakuwa 100 ardhini, imeshamalizika moja, 99 zinaanza kazi siku hiyo ya hisabu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika watakaofaidika na rehma za siku ya kiyama baada ya kufaidika na rehma hiyo moja hapa ardhini. Naam, sijui kama tumefahamu kidogo, dakika kama 40 hadithi kidogo ilikuwa inahitaji kuchambuliwa. Hatuna tatizo, tunaendelea. Naam, my brothers na sisters, tunakwenda vizuri. Siku hizi tunajikuta kama tuna mfumo mpya, mimi nafikiri labda ni mtindo mpya. Unajua watu wakiwa wanajibu ndio au hapana, inapendeza sana, kwa sababu siku hizi hata mikutano mbalimbali yetu na wengine tukiulizana, jamani, tumekubaliana, watu kimya, kisha kunachukuliwa uamuzi, kukaa kwenu kimya, mambo mazuri. Sasa kila mara tunaona kwamba kukaa kimya pengine inshallah, lakini kuna wengine wanaona aibu, sijui wanaona haya. Hapana, unapokuwa unasoma hakuna haya, hakuna aibu kuuliza, kwa sababu kuuliza ndio asili ya kupata ilmu, sio hukupambazikiwa mahala ukae kimya tu, yani unajiminyaminya tu. Hapana, hapa una haki 100 kwa 100 kuuliza pale ambapo hukupafahamu. Tunaendelea mashallah, hadithi ya 421. Wa anhu, vile vile Abu Huraira radhiallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يحكي عن ربه تبارك وتعالى قال: أذنب عبد ذنبا فقال: اللهم اغفر لي ذنبي. فقال الله تبارك وتعالى: أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب يأخذ بالذنب، ثم عاد فأذنب فقال: أي ربي ربي اغفر لي ذنبي. فقال تبارك وتعالى: أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب، ثم عاد فأذنب فقال: أي رب اغفر لي ذنبي. فقال تبارك وتعالى: أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب يأخذ بالذنب، قد غفرت لعبدي فليفعل ما شاء. متفق عليه. Abu Hurairah radhiallahu anhu tupokelee nyingine, anasemaje? Kutoka kwa Nabii, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimwendee, fima yahki an rabbihi tabaraka wa taala, naye amepokea kutoka kwa Mola wake Bwana wake Allah tabaraka mtukufu wa taala, na aliyetukuka na upungufu wote, na yuko juu ya kila upungufu. Qala, na Allah anasema, anasemaje Allah? Tumsikilize Allah tabaraka wa taala. Adhnaba abdun dhamba, mja fulani, abdun, mja yeyote, mwanamume au mwanamke, katenda dhambi. Faqala, akajiambia mwenyewe. Naona mtu akizungumza na nafsi yake, ina maana amepatwa. Kama ni kheri anafurahi, leo alhamdulillah, leo ni faul bana, nifanikiwa na nini. Mtu akipita mimi na jamaa vipi, kachanganyikiwa. La, furaha hadi anaongea mwenyewe na nafsi yake, lakini sauti inatoka. Allah anamsikia mja wake. Lakini sasa huyu ni mkosefu, mja ametenda dhambi, Allah anamsikia, kisha anasema Allahumma ighfir li dhambi, ya Allah nisamehe dhambi yangu. Huyu mja hamsikii Allah tabaraka wa taala kwamba anajibu nini Allah. Allah anasema faqala Allahu tabaraka wa taala, anajibu Allah mtukufu, adhnaba abdi, mja wangu katenda dhambi. Adhnaba abdi, hebu sikilizeni, kule mwanzoni ni abdun, kabla hajatenda dhambi ni mja tu wa aina yote ile, lakini akishatenda dhambi anajulikana huyu. Ndio maana hii ya abdi, mja wangu, wangu mimi, mja wangu. Lao angelikuwa ni mja wa kitu kingine au yeyote yule mwingine kinyume na Allah tabaraka wa taala, angeliendelea kusema vile vile faqala abdun, akasema huyo mja huyo. Lakini huyu mja kamkimbilia Allah tabaraka wa taala, muumba wake. Allah Anamuona, anamsikia anavyojilaumu, akasema ay Rabbi, nisamehe dhambi. Allah anasema adhnaba abdi, kwa sababu huyu mja amesema Rabbi. Allah anampokea katika hiyo hali za kuwa yeye ndiye Bwana kweli wa huyo mja. Lau angesema yeye ni mja wa kitu kingine, Allah asingemjibu. Allah angemwacha na ushirikina wake. Wale wenye kusema hey, Yesu samehe, Allah anawacha huko, kuna Yesu wao. Sijui sanamu nisamehe, sijui padiri nisamehe, Allah anawacha na mapadiri wao na makaburi yao, hana haja nao. Lakini mja akisema Rabbi, Mola wangu, Bwana wangu, nisamehe, samehe dhambi yangu, Allah anasema adhnaba abdi dhamba, mja wangu katenda dhambi. Faalima anna lahu rabban yaghfiru dhamba, akajua kwamba anaye Mola wake Bwana wake anayesamehe dhambi. Naona ule utaalamu ule, anafanya dhambi anamlilia Allah, anafanya dhambi anamkimbilia Allah, anafanya dhambi anamtaka msamaha Allah. Allah anaona raha, fahari kwamba mja wangu ananijua, ananitambua, mja wangu ananielekea mimi, ananikimbilia mimi, na hana mtu mwingine wala hana yeyote yule anaweza kumsamehe, ni mimi. Kwa hiyo Allah anajibu vipi? Faalima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanbi. Hapa kuna kesi hapa. Anajua kwamba huyu mja alitenda dhambi, anajua kwamba kuna yule atakaye nisamehe, lakini huyo huyo anao uwezo pia wa kuniadhibu kwa dhambi hii. Sawa, zote hali mbili zikae machoni mwetu, tusitegemee tu wacha nitende dhambi alafu baadaye dhambi hiyo yaweza kusamehewa au isisamehewe. Wa ya'khudhu bidhambi, maanake anaadhibu. Na akhdhullahi alimun shadid, adhabu ya Allah anapowachukulia watu hatua ya kuadhibu, adhabu yake kali chungu. Kwa hiyo hata akitenda dhambi anajua atasamehewa, lakini wakati ule ule anataraji kusamehewa, lakini kuna hali ya pili ya kuweza kuadhibiwa. Thumma ada fa adhnaba, kisha akarudi tena akafanya dhambi. Faqala ay rabbi ighfir li dhanbi, akaambia ee Bwana wangu Mola wangu unisamehe dhambi yangu. Faqala tabaraka wa taala, Allah akamjibu vile vile, adhnaba abdi dhanba faalima anna lahu rabba yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanbi. Akapiga kelele, Allah akasema tena, Allah jalla jalalu, kwamba mja wangu kafanya dhambi na akajua kwamba yuko na Bwana Mola anayesamehe dhambi, yaghfiru dhanba ya'khudhu bidhanbi, na anaadhibu kwa dhambi. Sababu ya adhabu bwana, dhambi ni sababu ya adhabu. Tujitahidi kabisa, yani tufe na vitabu vyeupe. Bas thumma aada fa adhnaba, mara ya tatu akarudi tena kufanya dhambi, akakimbilia pale pale. Faqala ay rabbi rabbi ighfir li dhanbi. Faqala tabaraka wa taala adhnaba abdi dhanba faalima anna lahu rabba yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanbi qad ghafartu li abdi. Tusema mara nyingi sana kwamba Allah mja akitenda wema anajitendea mwenyewe, na mja akitenda maovu anajiharibia mwenyewe. Thawabu tunazozifanya na wema haumpandishi cheo wala haumzidishi utukufu Allah, na dhambi tunazozifanya hazimpunguzii Allah tabaraka wa taala, hapungukiwi na heshima zake na hadhi yake na utukufu wake tabaraka wa taala. Na ndio maana yeye kusamehe si tatizo au kuadhibu sio tatizo. Naam. Bas Allah anamalizia kusema hapa mwishoni, qad ghafartu liabdi falyafal ma shaa, nimeshamsamehe mja wangu. Mara ya tatu anaasi, anatubu, anaasi, anatubu, Allah anamsamehe hivyo. Yani ndio maana Allah tabaraka wa taala ana kazi kila dakika na waja wake. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imesahihishwa pia na wazee wale wawili mashuhuri al-Bukhari na Muslim. Wa anhu, hadithi ya tatu inafuatana na vile vile ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Naam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi law lam tudhnibu ladhahaba Allahu bikum ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله تعالى فيغفر لهم. Rawahu Muslim. Hii nzuri sana. Nzuri sana. Abu Hurairah anasema kwamba Rasul sallam alisema, akaanzia kiapo, walladhi nafsi biyadihi, walladhi nafsi biyadihi. Hii aina Mtume sallam alikuwa anaipenda sana. Ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu hii mkononi mwake. Na sisi waja ni haramu kuapa kutumia vitu, watu au chochote kile kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Ikiwa kusema naapa kwa jina la Allah, wallahi, billahi, tallahi, basi tumia viumbe vya Allah kwa kusema naapa kwa yule aliyeumba kitu fulani, yule bwana wa jambo fulani, wa mbingu na ardhi, wa Alkaba, Rabbul Kaba, Rabbu nani na yani, hapo unaruhusiwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, faman kana halifan falyahlif billahi, anayetaka kuapa aape kwa jina la Allah tabaraka wa taala. Usiapi kwa jina la babu yangu, sijui kwa jina la mama. Na hapa wa Maroko hapa wanatoa, utasikia na hapa ala rasi ummi, yani akitaka kuapa anasema nashika kichwa cha mamangu. Ukiwa karibu yako anaambia we, wachilia mbali hayo mambo ya kijahilia, mama yako vipi? Unaapa kwa jina la Mungu na viumbe vya Mungu, wa Rabbul Kaaba, wa Rabbis samawati wal ardi, wa Rabbis shamsi, wa Rabbi nini. Hapana kusema ati unaona na hapa kwa mama yangu, yani kwa heshima mamangu, hapana. Kwa hiyo katika jahilia na ujinga mpaka leo bado kuna watu hawajui kama kiapo ni moja katika vipande vya tauhidi, vipande vya uchamungu, vipande vya kumtukuza Allah tabaraka wa taala. Ni maamuzi. Mtu akiapa anakuwa ameamua maamuzi makubwa sana. Kwa hiyo lazima muweke Allah tabaraka wa taala hapo, hapana kuleta kitu kingine tena. Pana kushika mti na hapa kwa sijui na hapa kwa bendera, sijui na hapa kwa kiti, na hapa kwa jua, na hapa kwa nini. Jahilia. Tukipenda ndio hivyo, tusipende ndio hivyo. Jahilia ni ujinga, tena ni ukafiri. Shika tu kama ni Qur'ani basi, pana kushika mambo mengine kutoka Ulaya. Wazungu walifanya njia zote watutawale kiakili, kiimani, yani psychologically, spiritually, katika hali zote, yani tutawaliwe na hawa wapagani hawa. Wapagani wakubwa sana, tena hawakutaka kubaki na upagani wao, wakausambaza kule walikoweza kote. Eti sisi tunayo la ilaha illallah Muhammad Rasulullah na maadili mazuri, mipango mizuri, matendo mazuri, fikra nzuri, aina nzuri, maisha mazuri, nidhamu nzuri. Tunakaa tu tunabakia navyo wenyewe.
Makafiri wanaendelea na mambo yao, ila wachache tu waliojaliwa kuwapiga vita na kuwakosoa na kuwafuata kwa kuonyesha kwamba hapa kwetu Belgiki hapa ni hatari sana. Ukigonga tu mlango wa mtu kama ako juu, hodi bana, nataka nifanye dawa kidogo nawe tuzungumze maneno ya dini hivi. Bana, mimi sina wakati tena, ukirudi tena kugonga mimi nitakuitia polisi. Kwa hiyo hata ukiwa unakusudia kuwapiga watu dawa, labda mwe mlikutania mahala mkajuana kabla ya siku hiyo. Sasa wale ndugu wa tablighi wana kazi kubwa kidogo, kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu wao huwa wanapita tu hawajali, lakini sisi tunaoishi na watu wa jamaa bana, pale pale wanakuletea polisi, anakera watu, polisi na kukomesha, usirudi tena. Lakini ndio hivyo, lazima hizi ni hali mbili, imani mbili lazima zipambane. Kwa hiyo Rasul sema na hapa, na huu ndio mfano sallallahu alaihi wasallam anasema, ninaapa kwa yule nafsi yangu, sema roho yangu, sema mwili wangu, vyote unavyotaka, lakini katika mkono wa Allah, katika nguvu na uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Anasema lau lam tudhnibu, lau mngelikuwa hamutendi dhambi, enyi waja wa Allah, la dhahaba Allahu bikum, Allah angelikufuteni akawakuondoeni juu ya ardhi. Kazi ipo. Kwa hiyo tumekuja hapa si kwamba ni lazima tutende dhambi. Tuelewe kuna kitu kinaitwa at-tawfiq baina al-ara au baina al-adilla, yani tuwafikishe habari, tuzikutanishe. Hapa kuna thawabu na hapa kuna dhambi. Sisi tumekuja kwa ajili tumwabudu Allah tabaraka wa taala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na madam tumeletwa hapa kwa ajili ya kumwabudu, kuabudu, maana kutenda wema, kusema wema, kufikiri wema, na ndani na nje yetu yote wema. Lakini sasa Allah anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hapa, lau tusingelitenda dhambi Allah angelituondoa ardhini hapa, wala jaa biqaumin yudhnibun, na angeleta wengine watakaomkosea, fayastaghfiruna, kisha wakaomba maghfira. Sio kufanya dhambi eti sorry, tuko ulimwenguni tuna enjoy na nini. Hapana, sio hivyo. Yaani kufanya dhambi, lakini pale pale aliyetenda dhambi anakumbuka, kama yule jamaa hapa nyuma, Rabbi, nimetenda dhambi, wewe ndio Mola wangu, sina mwingine wa kunisamehe, na nisamehe. Fayastaghfiruna, wanaomba. Yastaghfir ni kuomba wafutiwe. Wewe wanamuomba nani? Allah. Fayastaghfiruna Allah taala. Kisha Allah naye alikuta ni Ghafuru Rahimu kwa wale wa kweli, wale pana wenye kucheza cheza kumchezea Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo hali ilivyopokelewa na Imam Muslimu, Allah mrehemu. Na kwa leo ndio mwisho wa darasa letu. Japo nimekawilia kwenye baadhi ya mambo, unajua hadithi ziko na uzito na uzito unazidiana, matamko yanatoka hapa kule hayapo, hapa yanapatikana huko hayapo. Kwa hiyo ndio maana tunalazimika kwenda pole pole, tunarudi kukumbusha kwamba tupo hapa kwa ajili ya kusoma, sio mawaidha, sio kusinzia, sio kunyosha miguu, bali ni kuchukua kalamu na karatasi, kalamu na daftari na kusoma kitabu ili elimu ibaki. Allah atujalie elimu njema ya kutufaa duniani na akhera, na sisi tuwafae wengine kwa elimu hii tunaisoma, itufutie ujinga, itufutie ushenzi na tabia mbaya, itukaribishe na itukurubishe elimu hii pembeni ya Allah tabaraka wa taala. Allah jalla jalalu, tunamwomba atuondolee mazito yote tulionayo hapa ulimwenguni, na yale Allah alitujalia kama mazito, lakini katuwekea thawabu baada ya subira, kama mitume walivyokuwa wanasubiri, wanaumwa, wanateswa na nini, lakini Na wacha Mungu wengine wanamkabidhi Allah tabaraka wa taala, wewe ndio umenipatia mtihani huu, wewe ndio utaumaliza, na kama hukuumaliza basi niwekee thawabu kwa akhera. Basi maanake hujapoteza na wala hutopoteza. Naam, naona mkono unaandikwa sister. Karibu sister, fungua maiki yako sister. Au sio yeye, maanake hapa mkono unaashiria unataka swali. Na basi tuombe dua.
Bado sijamaliza, nilikuwa sijapaona pa kufungua spika. Sasa hivi nishapaona.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Marhaba.
Sasa katika darsa ya leo naona nimechanganyikiwa.
Naam.
Kwa hivyo nakuomba,
Allah alete nuru, Allah alete nuru.
amina.
Naam.
Tulizungumza au ulizungumza katika sijui inaitwa darsa hii au nini ile 200 420 kuhusu majina ya Allah na rehema zake.
Naam.
Sasa ulisema kama kuna kijana mmoja alikwenda akazungumza, aliokopa pesa, aliotoa pesa kiasi 200,000 hivi ili afanyiwe mambo yake.
Naam. Naam.
Sasa mambo yake hayajawa, akazungumza na rafiki yake, mwambie mkeo azungumze na majini aniwekee mambo yangu sawa.
Naam.
Sasa hapa najiuliza, sasa inakuwa vipi unamuomba majini? Si tunaambiwa tusiombe majini au mtu, tuombe kwa Allah. Sasa yeye kwa nini kaenda kwa mtu akamwombee kwa majini? Ndo hapa nilipochanganyikiwa.
Hamna wasiwasi.
Alafu huku kwenye Suleiman,
Hamna wasiwasi.
basi niweke sawa kwa hisani yako.
Hamna wasiwasi. Yaani sisi tufahamu jambo moja,
Naam.
tufahamu kukiomba kitu chochote kile, iwe mtu, malaika, jini, mti, mnyama kama ng'ombe wanavyofanya Wahindi, na nyoka na makaburi na nini, kuviomba hivyo vitu kiibada, hapo ni shirki.
Aha.
Yani unamsahau Allah kabisa, hapo Allah hayupo pale, inakuwa ni ushirikina.
Naam.
Tayib. Ama wewe ulivyo hapo, mfano dada, umepatwa na matatizo, kuna jambazi moja akakupapua nini mkoba wako,
Naam.
kisha huwezi kumnyang'anya, lakini unamfahamu anakoishi, ukamwendea askari polisi au mahakamani pale kwa shtaki, umeenda kwa mwanadamu mwenzako
Naam.
akusaidie kupata mzigo wako.
Naam.
Je, Allah hayupo?
Ni upo.
Asante. Sasa ndio maana nikatoa mfano kasema nakwenda polepole nieleweke.
Naam.
Sasa mfano huu nasema mimi nilikuwepo, naona
Mhm.
na tabia yangu mimi nikifika mahala pa wana watu wana majini majini sijui nini wako na mambo mambo mengi.
Naam.
Dar es Salaam nilikuwa na binamu yangu anaitwa Salim hivyo hivyo, akawa anatoa toa mbwebwe, anafanya mazingaombo yake na nini na nini, na watu wamejaa. Sasa mimi nikiketi namtizama, ananiambia Sheikh, najua kama nimetoka Madina, nimetoka Saudi Arabia na mambo yake yale, mimi namchunguza tu, namsikiliza anavyosema, anavyoulizwa, anavyojibu. Alafu ananiwahi kama vile anajua kuna mingine nitampinga. Nikamwambia naam, mimi nipo hapa kwa kukatalia haramu, nitakubalia yale yanayokubalika.
Mm.
Hivi ndivyo tunasema. Sasa huyu aliyekuwa amedhulumiwa pesa zake hizi 200,000 nyingi sana, kama dola kama mia ngapi, anaona uchungu, kaomba dua, ya Rabbi, nakuomba nirudishiwe pesa zangu. Miezi 6
Mm.
Mwezi wa sita akapata hiyo fikra, akamwambia shemeji yake, nakuomba uzungumze na mkeo, kwa sababu kuna wakati anakuwa mzima,
Mm.
sawa, na kuna wakati wale viumbe wanaparamia mwili wake kwa kutaka wapate sauti zao zipite, wao wenyewe hawawezi kuongea moja kwa moja.
Naam. Naam.
Lakini wakati yule mme anamwambia mkewe masikitiko ya huyu jamaa yake, wale hawakuwa katika mwili, walikuwa pembeni, ila wanasikia,
Mm.
sawa.
Naam.
Waliposikia wakaona madam ni rafiki wa mme wa binti huyu tunayemtumia kwa ajili ya azungumze habari zetu, anatumwa kwenda kukata miti fulani, majani, anawafukiza watu, yani unaona mambo kama hayo. Kuna mambo sisi tunafuatilia moja moja ili kusiwe mambo ya hirizi, kusiwe mambo ya shirki ndani yake.
Mm.
Sasa anakwenda anachuma majani ya mti au mizizi, anakuja anapika, anamfukiza mtu, jasho zinamtoka nini, homa inaondoka, vitu kama hivyo, eh?
Naam.
Kama ile mtu kutumia tu vidonge.
Naam.
Yule jamaa malalamiko yake yamefikishwa na shemeji yake kwa yule dada mke wake, mke wa shemeji yake. Sasa wakati anazungumza naye alikuwa mzima, kuzungumza na yale majini. Ama niliposikia malalamiko yao, yakaenda kutafuta hicho kijiji na huyo jamaa, ili labda usiku tu alioteshwa nini au ilikuwaje, wallahu alam.
Naam. Mm.
Lakini ni kwamba yule jamaa baada ya hawa majini kumwambia yule mme wa binti yule, mama yule alikuwa anazungumzwa ndani yake, ya majini anapitia ndani yake kuzungumza, hivi sasa hana pesa, lakini subiri kidogo, atakapopata pesa tutakwambia nenda sasa hivi utazipata pesa zako. Hakuna kitu kilifanyika hapa. Nanielewa?
Naam.
Na si huyu mwenye matatizo ndiye alizungumza na yule mama, hapana, aliyetuma mme wake. Kwa hiyo ni kama mfano tu msaada, lakini hakukuwa chochote cha kishiriki shiriki ndani yake.
Mm. Mm.
Sijui hapo umenipata vizuri.
Mfano nimefahamu, lakini yake sawa kidogo.
Naam.
Mfano kama mtu atakwenda kwa mwalimu au kwa shekhe, tunasema kuulizia siku ya harusi.
Aha.
Je, naweza kufanya harusi siku hii au siku ile? Na yule mtu anatumia majini kwa kupata habari, inawezekana hivyo?
Huyu amepambana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema man ata arrafan ha? Au kahinan fasalahu fasaddaqahu faqad kafara ala ma unzila ala Muhammad.
Naam, maanake
Ha? Faqad kafara bima unzila ala Muhammad au kama qala alayhi salatu wasallam. Huyu anafanya kosa, anakwenda kutafuta ramli.
Aha.
Ramli ni shirki.
Aha. Eh, nimeshakupata.
Atakayetoka nyumbani kwake mguu mosi mguu pili, anakwenda kuuliza mpiga ramli, mjuaji anaitwa arafa, anajua kila habari eh?
Mm.
Akauliza, akapewa majibu, itakuwa hivi itakuwa hivi, akaswadikisha. Huyo kakufuru kabisa Uislamu, yani yote aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Umesikia tofauti
Naam. Naam, sasa nimeona tofauti.
eh?
Naam, asante.
Allah barik. Naam, Al-Harun. Leo naona fundo mitambo atatusubiria kidogo, naona uwanja unachangamka. Naam, Al-Harun, fungua mic. Aona yeye amekosa mic. Naam.
Fungua, fungua, fungua sasa. Bonyeza hapo. Bonyeza kwenye maiki ufungue. Na ione imefungwa. Aha, ongea.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, mzee, wa alaikum salaam wa barakatuh. Mambo ya utaalamu.
Bwana. Naam, katika tulivyofika kwenye hii hadithi ulivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam anaapa kwa nafsi yake,
Poleni sana. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Nafsi ya yule anaapa kwa jina la yule, nafsi yake iko mkononi mwake.
nafsi iliyokuwa mikononi mwake.
Naam.
Sasa ulivyokwenda mbele ukasema katika kuapa sisi hatutaki tuape kwa vitu. Sasa nimekusikia kama umesema unaweza kushika masafu kuapa.
Naam.
Hapa juzi juzi nchini kwetu Dar es Salaam kulitokea mzozo, wabunge waliwapishwa, kina mama walikwenda wakashika masafu, akatokea shekhe akasema ile haijuzu kushika masafu kwa sababu kwanza wako vichwa wazi, hawajajifunga; pili wamekwenda kuapa pale, haijulikani wamekwenda wako tohara au hawako tohara katika kushika.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ukatokea mgongano baina ya mashehe wengine wakaja wakamjibu yule, ushafahamu, yule shekhe aloleta ile alopinga wale kina dada kushika mashafu, akaja sasa.
Naam.
Wanavyofahamu mimi, sisi tunatakiwa tuwape wallahi bilahi talai, sio kuapa kwa kushika kitu.
Naam.
Sasa hii naomba unifafanulie hapa nipate faida na wengine watapata faida katika kutumia kiapo.
Sawa sawa. Kwanza swali langu, hao wote walikuwa Waislamu
Au walioapa au walioshika Qur'ani walikuwa Waislamu.
walio hapa kutumia Qur'an? Sawa. Na kama ni Waislamu, wanawake wanajua wakiwa katika hedhi, nifasi, janaba, hata wanamume wakiwa katika janaba hawana ruhusa kushika msahafu, ni haramu kwao. Hilo nadhani watakuwa wanalijua.
Naam,
Haya, hilo tunaondoa. Ya pili, kule kuchukua msahafu kule, wakasema tunaapa kwa yule mwenye msahafu wake, maanake ni Allah tabaraka wa taala. Kiapo kimekwenda sawa sawa. Wasiape wanasema tunaweka msahafu juu, tuna msahafu huu. Sio ule msahafu wao ndio ulijiteremsha, uliandikwa na Allah, ni maneno ya Allah. Waseme kwa mwenye, kama vile Mtume sema ninaapa kwa yule mwenye nafsi yangu iko.
mikononi mwake. Naam.
Na ukiapa wallahi hamna shida, billahi tallahi hamna shida. Lakini watu walikuwa pale Al-Kaaba walikuwa wanaapa kila mara, wa rabbul Kaaba, naapa wa rabbil Kaaba, naapa kwa jina la yule ambaye Al-Kaaba, naapa kwa yule mwenye nguvu, mwenye, yani hali zote zile ni kwamba unachukua kitu unamtaja mwenye nacho, kwa kuwa unaapa kwa kupitia kile kitu, hakina matatizo yote, maadamu yote yanarudi kwa Allah tabaraka wa taala.
Sasa kiapo hivi, ameshika masahafu anasema mimi fulani bin fulani naapa kwamba nitaitumikia serikali yangu au nitaitumikia bunge langu au nitalinda katiba ya nchi yangu.
Naam. Naam.
Viapo kama hivyo vipi?
Hapo sasa kunakuwa mchanganyiko wa mambo. Akiwa anaapa kwa ajili ya kutimiza amana fulani
Naam,
ambayo ni halali, hiki kiapo kinasihi. Lakini akiapa kinyume na haki, hapa kiapo kinakataa. Mfano, mtu anaapa na wallahi mimi nitamuua fulani, kiapo hakikubali, haramu kuapa namna hii.
ndio,
Sasa mimi sijasoma hiyo katiba nijue ina nini ndani yake. Ikiwa mna dhulma ndani ya katiba, wameapa vibaya.
Na kama mna haki kabisa ndani ya katiba, hakuna atakayedhulumiwa na nini, usawa wa wanadamu, neema wote wachangie, riziki zinazoingia nchini zisambazwe katika wamaskini na wote na nini, wafanyakazi wapate ajira nzuri na kadhalika. Yani unaapa kitu kizuri, unaapia kwenye kitu kizuri kilichokuwa kimejaa haki na kheri. Hii haina hiki kiapo hakina tatizo ndani yake, kinakuwa ni kiapo kizuri. Wallahu ta'ala alam.
Asante Sheikh.
Nashukuru sana kunielewa. Haya, kesho tena insha Allah. Bibi Sister nasemaje? Naona tena mkono wao umesahau kuondoa. Na shukran. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, turahisishie dini yetu na dunia yetu na turahisishie akhira yetu, tuingize katika pepo yako kwa fadhila zako na rahma zako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran ustadh, shukran.
Marhaban bikum, karibuni.